Tunatumai kwamba amani hiyo itaendelea kudumu gatuzi hilo la Baringo. Kwingineko ni kwamba taasisi ya utafiti kuhusu usafi wa mazingira katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru imezindua mfumo wa kudhibiti taka za binadamu ambapo unabadilisha taka hizo kuwa chakula cha mifugo na mbolea. Uvumbuzi huu utanufaisha maeneo yaliyo na mifumo bora ya kuondoa maji taka ili taka hizo kwa njia salama na kwa gharama nafuu.
Wa Dr. Joy Riungu ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya usafi wa mazingira katika Chuo Kikuu cha Meru. Kichocheo cha uvumbuzi wa mfumo wa kudhibiti taka kilitokana na hali kwamba asilimia 22 pekee ya idadi ya watu nchini Kenya wananufaika kutokana na huduma za mifumo bora ya uondoaji maji taka, huku asilimia 78 ikiachwa katika hatari ya kuambukizwa maradhi kutokana na ukosefu wa mazingira safi. Dr. Riungu anasema uvumbuzi huu unatumia mdudu aina ya black soldier.
So this is our waste processing facility. Like you've seen, the waste from the field is normally brought and then it's put on this feeding trough. The feeding trough I have here has a capacity of 500 kilograms per day. For the waste that has just come in, because it is already pre-processed, we normally give it a maximum of 3 days so that if there is any waste that had not been converted, can be wholly converted. And now the larvae is at 15 days old. Okay, so after separation, this is the larvae that you normally obtain, and you normally expose this to our solar dryer. So upon drying, we normally get a very fine product. So we normally have a change from this product which is here, which is low and processed larvae, to this product which is here, which is dried larvae. And this process normally takes about 5 days in our tropical environment. So the product that we have here has already been tested, has already undergone all the quality checks.
Dr. Dorothy Kagendo ambaye ni mtafiti anaelezea mchakato huo.
This is a biosafety cabinet. This is where we do our cultures. This is where we do our cultures when we come with the sample, and then this is where we put our culture in this media. This media here is called MacConkey agar. We find, like this one, you can see it's clean. We find there are no microorganisms at all. And so when we find this, then we are free to release that sample to the community. Then we bring those samples inside here, you can see those ones, and then we are able to dry the cake before, and then we compress it to a small, nice cake. This cake is very rich in proteins. I can tell you, during drought seasons, you give an animal this cake and then just a little fodder, and this animal can withstand. When other animals are dying, just a small cake from the black soldier fly, a larvae, and the animal is good to go.
Wakazi wanasifia hatua zilizotokana na uvumbuzi huo.
Imenisaidia, imeniinua, inaniwezesha nisomeshe watoto. Nimekuwa nimeng'ang'ania huko nje, lakini hii kazi nimeona nimekaa mzuri sana. Watoto wangu wanasoma mzuri, hata mimi mwili wangu ulikuwa umekonda, lakini saa hii iko na health mzuri. So nashukuru na ninafurahia hii kazi sana.
Taasisi hiyo pia imepongezwa kwa kutoa nafasi za ajira pamoja na kuzalisha chakula bora kwa wanyama na mbolea isiyo na kemikali. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, mie ni Sarafina Robi.
Jamii ya Wakuria imetakiwa